Wa Young Africans Sports Club, vinara wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara, na nilitoa pendekezo tukae kulingana na msimamo wa ligi ulivyo, lakini ndugu yangu Zaka amekataa, lakini tunaheshimu. Karibu ndugu yangu.
Mimi naitwa Mtesigwa Geoffrey, ni media officer kutoka Mtibwa Sugar.
Mimi naitwa Thabit Zakaria, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Young Africans.
Mimi naitwa Masau Bwire, ni afisa habari wa Ruvu Shooting.
Mimi naitwa Ahmed Ali, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.
Mimi naitwa Christina Mwagala, afisa habari wa timu ya Manispaa ya Kinondoni KMCFC.
Mimi naitwa Kefa Mabara, mkuu wa idara ya habari Namungo FC.
Jackson Luka Mwamlango, msemaji wa Tanzania Prisons, wazee wa gwaride bila paa.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mtembezi, natokea Mbeya, Mbeya Kwanza.
Naitwa Jonathan Tito, afisa habari wa Coastal Union, na pia napenda kuwakaribisha tarehe 16 nitakuwa na kajisherehe kidogo cha kumtoa mwali.
Tutakuwa pamoja.
Naitwa Hassan Juma, natokea Polisi Tanzania. Wakati akimtoa mwali mimi nitakuja kumposa kabisa.
Ya habari za asubuhi, wanahabari. Karibuni sana. Sisi kama maafisa habari wa klabu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania Bara tumeona ni vema tukakutana tukajadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na kazi yetu tunayoifanya. Mkutano huu ni chagizo la namna ambavyo tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira mbalimbali kwenye klabu zetu, na sio ni kwamba tulianza mwishoni mwa msimu uliopita kutokana na changamoto za hapa na pale za kimawasiliano, klabu kama klabu, namna bora ya kuona tunawezaje sisi kama klabu kuwa wamoja katika kutangaza ligi yetu, lakini pia kubrandi klabu zetu kwa lengo la kuvuta wawekezaji, tuseme wadhamini kwenye ligi, lakini pia kwenye klabu zetu. Kwa hiyo tukajadiliana mara ya kwanza, alafu mara ya pili tukaona tuanze kwanza kwenye group, tuanzishe group la WhatsApp la kutuweka wote maafisa habari pamoja. Kwa hiyo tulikutana kwenye group tukaanza kujadiliana namna mbalimbali ambavyo tunawezaje kwanza kuupa thamani mpira wetu sisi kama maafisa habari wenyewe kuliko ile ambayo ilikuwa inakwenda ya kuzoeleka. Afisa habari wa Coastal Union akija Dar es Salaam akikutana na afisa habari wa Yanga, wakionekana wakipigwa picha nje kunatoka minong'ono. Yaani tuondoe hizo notion, tuseme sisi tunafanya kazi za kitaaluma ambazo leo hii bwana mdogo Ahmed Ally akikaa na mimi hata kama kesho ni dabi, tukikaa sehemu ionekane ni jambo la kawaida, tunaweza kuwa tunajadili masuala ya msingi kuelekea kwenye mpira wetu, kuelekea kwenye mechi yetu inayokuja. Kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zilikuwepo, tukaona tuanze kukutana wenyewe kwa wenyewe, tujadili masuala yetu ya namna bora ambavyo tunaweza tukawasilisha taarifa kwa mashabiki wa mpira kokote tunapokwenda. Yanga akienda Songea, Yanga akienda Tanga, akienda wapi, tukutane maafisa habari, tuwahamasishe wale watu ambao wapo kwenye mkoa huo, tuzungumze nao namna bora wanavyoweza kuja viwanjani, tuwatangazie viingilio bila kujali kwamba hii ni mechi mwenyeji ni nani, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wanapokuja uwanjani ndipo wadhamini waliokuwepo wanapata kile wanachokihitaji, lakini watu wengine pia wanavutika kuja kuona kwamba mpira huu unapendwa na watu na wao wanaweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo tulikuwa na hayo majadiliano kwa muda, na tunashukuru kwamba baada ya kikao kile cha semina elekezi ya mwanzoni ambayo bodi ya ligi mliendesha kwa maafisa habari na mameneja, sisi kama maafisa habari tukaazimia kwamba tuendelee na utamaduni wa kukutana mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tunakuwa tunayajadili kwenye group letu ya kupromote mpira, Kuweka taarifa sawasawa yanakwenda. Lakini baada ya hapo tukaona kuna changamoto nyingi ambazo tulizijadili kule hazina ufumbuzi au upanukaji wa tasnia ya habari umeleta changamoto nyingi. Account fake nyingi za klabu zimekuwepo, zinatoa taarifa mbalimbali. Tunakabili vipi hizi changamoto? Na wakati mwingine hizi account zinakuwa na nguvu kuliko hata account za klabu zenyewe. Umeona? Lakini namna gani tunaweza kukabili changamoto baada ya michezo? Tunatakiwa kutoa taarifa, kuzungumza na waandishi wa habari. Kabla ya mchezo tunatakiwa kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana triki nyingi ambazo zinaweza zikatufanya tukaibua migongano sisi wenyewe kwa wenyewe, klabu kama klabu, lakini tukajikuta tunachafua pia hata taswira yenyewe ya ligi. Namna gani tunaweza tukaenda, namna gani tunaweza tukafanya mahojiano yakawa bora zaidi, lakini wenzetu waandishi wa habari wakapata wanachokitaka, na sisi kama klabu mashabiki wakapata taarifa sahihi, lakini pia klabu ikaweza kujenga image yake kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tukawa tunajadiliana tukasema tufanye kikao ambacho kitatukutanisha sisi wote maafisa habari wa timu 16, tuelezane changamoto mbalimbali, lakini pia tuweke maazimio ya namna gani tunakwenda kuitangaza ligi yetu, lakini pia kuwatangaza wadhamini wetu kwa kuwapa heshima wanayostahili kwa kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia tujenge taswira nzuri zaidi ya kuvuta watu wengine ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tuweke maazimio ambayo pia tutayawasilisha kwa waandishi wa habari, kama sio leo ni siku nyingine, ili sasa tuwe na way forward ya kuutangaza mpira wetu, kwa sababu hata waandishi wa habari wenyewe hawatapenda kutangaza ligi ambayo ina vurugu kila siku. MASAU BWIRE akasema hivi, Bumbuli kamjibu hiki, sijui mdogo wangu Ahmed Ally naye amekuja juzi ameanza kusema hivi, wengine tena hawajijibu. Sasa mpira hauwezi kwenda katika misingi hiyo. Tuwe na misingi imara ambayo itatuongoza sisi kama maafisa habari, lakini pia itaiweka ligi yetu katika sehemu salama na kuvuta watu ambao wanaweza kuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Tunasema kidogo kidogo ndio tunajaza haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo Ruvu Shooting akimpata mmoja maana yake anamuwezesha, na Coastal Union akimpata mwingine hivyo hivyo, matokeo yake tutakuwa wote tuko strong na ligi yetu itakuwa imara zaidi. Lakini pia baada ya haya majadiliano ya leo tukasema tusiende wenyewe, tuwaalike bodi ya ligi na tuwape uratibu wa hili zoezi, kwa sababu tunachokwenda kukifanya sisi hatutangazi tu mpira wa ligi ambayo inachezwa sehemu nyingine. Bodi ya ligi ndo wenye ligi yao. Kwa hiyo kukualika CEO ni kwamba uje usikilize. Kuna maeneo ambayo tutayagusa sisi kama maafisa habari ya changamoto, uweze kuyabeba na kuona namna gani unaweza ukafanya utaratibu wa kuzikabili hizo changamoto. Lakini kuna maeneo ambayo yatakuwa yana success, basi na wewe ukitoka hapa uvimbe kwamba bwana, kwenye kikao kile hata maafisa habari walisema ligi yetu iko namna hii na namna hii. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni vyema na wewe ukawepo ili uweze kutusikiliza katika mada zetu tutakazozungumza. Maeneo mawili makubwa ambayo tutayagusa ni eneo la utoaji wa taarifa sahihi, taarifa ambazo hazitakuwa na mkanganyiko katika jamii ambayo tunaiendea katika mechi zetu zote ambazo zinakwenda. Lakini eneo la pili ambalo ni la muhimu ni la namna gani tunaweza kuwa tuna promote mechi zetu zipate watazamaji, lakini pia zipate thamani ya kuonekana kwa wale ambao wana pesa wanaotamani kuja kuwekeza kwenye mpira, ili wanapoona ligi yetu waseme tunaenda kuweka pesa zetu eneo ambalo ni salama, eneo ambalo halina lugha kalikali, eneo ambalo limetulia, ili wakiona wanakuja kuweka pesa basi waweke pesa kwenye thamani ile ambayo wanakusudia kuipata. Kwa hilo ndo lengo hasa la sisi kukutana hapa maafisa wa habari, na nashukuru kwamba wenzangu wameheshimu kwamba mimi ndo kinara wa ligi kuu, kwa hiyo ni waongozi kwenye huu mkutano. Kwa hiyo nawashukuru na niwakaribishe wanahabari wenzangu.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021 2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo pia, mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.